Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tumekutana kwenye taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha moja safi kabisa na akawa anaandika caption zake kama siku zote tunavyofahamu. Ni mtu ambaye anapenda sana ku inspire watu, anapenda sana mabadiliko katika jamii, vitu kama vile. Lakini kuna Watanzania baadhi bana wakawa wamemfuata moja kwa moja kwenye page yake ya Instagram na kwenda kumpa taarifa ya kitu ambacho kimeweza kutokea katika nchi yetu ya Tanzania. Tunafahamu ndugu zetu kutoka Bukoba kule, watu takriban 19 wameweza kupoteza maisha baada ya ajali ya ndege siku ya jana kuanguka ndani ya Ziwa Victoria. Sasa wakamfikishia taarifa Zari the Boss Lady kule kwamba bwana Zari, unajua wewe una post watu huwa wanamfuata wenyewe kwanza, sawa, ni jambo zuri kumtaarifu, lakini mimi naamini kwanza hata pasipo kwenda kumwambia wewe, tayari Zari the Boss Lady anafahamu kipi kimetokea Tanzania, kwa sababu ni mtu wa mitandao na hii imeenda viral sana, au msiba huu ambao tumeupata umeenda viral sana, lakini still kuna mtu anatoka huko kwenye tukwambia tu kijua kuna sisi jana kuposti amemjibu shabiki alienda kumwambia kama Zari kutoka kwa Instagram ni mtu ambaye sasa hivi pia anaipromote sana ile Zari All White tarehe 22 Disemba, na mwendo wake sasa hivi ni kwenda kuweka tu hashtag za kwamba Zari All White Party tarehe 22 Disemba. Kaposti na kusema kwamba you are getting distracted again, you got dreams to chase, not people to impress. Asema here is to wish you one the best week of your life. Okay? Asa kwamba here is to wish you one of the best week of your life. That is the boss lady, hashtag Zari All White Party. Sasa kuna huyu hapa shabiki moja baada ya ku Zari kuwa amesema hivyo na kusema kwamba nawatakia wiki njema ya mafanikio, wiki njema kwenye maisha yako. Kuna shabiki mmoja akaja kumwambia Zari, tuna msiba huku haujui. Kwa anataka labda na Zari naye aposti kuhusiana na mambo ya msiba, aposti kuhusiana na tatizo ambalo limetokea huku Tanzania. Unasema kwamba Zari akaja kumwambia kwamba sawa, poleni na sisi huku tuna mvua. Kwamba sawa, poleni na sisi huku South Africa tuna mvua. Kwa hiyo mnasemaje? Kwamba sawa, nimezipokea taarifa za msiba, lakini sisi huku pia tuna mvua. Huyu anasema kwamba nani ametuacha? Huyu anasema kwamba Zari Boss Lady nimecheka sana eti kwenu kuna mvua. Wanasema kwamba Dubai kuna jua. Wanasema kwamba Zari Boss Lady acha masiara basi. Sisi tunakwambia vitu serious, tuna msiba alafu wewe unatuambia kwenu kuna mvua. Inahusiana nini na mambo ya msiba? Wanasema bosi, Mungu akuweke kipenzi. Zari akasema kwamba inshallah. Huyu anasema kwamba you didn't have to shoot so loud. Zari akasema kwamba wanted the one at the back to hear as well. Wanasema kwamba starve your distraction, feed your focus. Zari Boss Lady akanyosha mikono. Wanasema kwamba wish you wins to the boss lady. Zari akasema kwamba thank you. Wanasema kwamba you really uplift my spirit. You inspire me to work hard. That is boss lady. I love you so much. Huyu ni kwamba anamuinspire sana kwenye maisha na kumfanya kila siku afanye kazi kwa juhudi na kwa bidii, kwa sababu Zari amekuwa ni mtu ambaye ni mfano wa kuigwa kwa wanawake wengi sana. Inafikia mpaka hatua wanasema kwamba Zari ndo kabadilisha mpaka fikra wanawake wa kibongo na kuanza kuwa wanataka watoto pia, kwa sababu zamani walikuwa wanaamini kwamba ukizaa mtoto basi ustaa wako utapotea, vitu kama vile. Kwa wengi walikuwa wanachomoa mimba, hataki kuzaa kwa kuhofia kwamba jina lake litapotea kwa kuwa ni mzazi. Wanasema kwamba beautiful lady, Zari the boss lady, we love you so much. Wanasema kwamba bless your day queen. Wanasema kwamba very very true, shemeji la dunia. Caption makini sana, nimekuelewa. Wanasema kwamba amen you too gorgeous. Sema when is season 2 coming? Huyu hapa anaulizia masuala ya anaulizia issue zao ile ambayo ni reality show ya Young Famous and Africans. Wanasema kwamba fine women, wanasema kwamba role model la dunia, tunakupenda sana Zari Boss Lady. Wanasema kwani Zari Boss Lady hujasikia msiba jamani, shemeji zako maifi zako wamezama kwenye maji kule Kigoma ya Tanzania. Jamani, sio Kigoma, ni Bukoba. Wanasema kwamba Mama T, tunakupenda sana. Sasa Zari afanyeje jamani? Kwamba yeye akishajua akishapata taarifa ndo mambo mengine asiendelee, asipost kwenye page yake ya Instagram kwamba ameshazipata taarifa za msiba, Labda ndo aje akishajua yeye ndo atarudisha nafsi za watu ambao wameshapotea. Hapana, naamini kabisa kwa 100% ZARI kashapata taarifa hizo, kwa sababu kwenye peji nyingi za mastaa wengi tofauti tofauti wameweza kuposti, vyombo vikubwa vya kuaminika vimeposti, BBC wameposti taarifa hizi. Kwa hiyo unaona, sidhani kama ZARI kwamba atakuwa hajui kinachoendelea. Sema tu ni kwamba Watanzania wanapenda kumchokoza huyu mdada. Wanasema madam kama madam ZARI the Boss Lady, we love you. Wanasema Madam Z, wanasema nakupenda sana kipenzi changu, nakupenda sana kipenzi changu. Wanasema kwamba yes, wanasema kwamba amen, wanasema kwamba I love you ZARI, wanasema kwamba madam nice, umependeza, umetokelezea poa mno. Mambo ni moto sana ise. Au hapa mwingine anasema kwamba thank you so much my late boss, I wish you too. Anyway, you are very smart and beautiful. Please, can you buy for me a soda? Because you are smart. ZARI the Boss Lady, amazing clothes, you are looking so gorgeous. Okay, unasema kwamba be inspired, ZARI the Boss Lady, huyu ni mwanamke wa kuigwa. Every morning dose of gorgeous queen ZARI the Boss Lady. 100% for this week. Thank you ZARI, I love you. Huyu hapa anasema kwamba fire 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 fire. Mwingine anasema kwamba thank you for reminders, asante kwa kutukumbusha kipenzi chetu Zarina Hassan. Huyu anasema kwamba I like it, my inspiration girl. Wewe unapenda sana kutumotivate na kutuinspire, tuendelee kupambana tuwe kama wewe, I love it. Huyu anasema kwamba thank you for your words of encouragement. Huyu anasema kwamba this girl is fire. Huyu anasema kwamba I fought back as soon as possible. Huyu anasema kwamba inspiration is Princess Tifa, Princess Tifa Mama T. Huyu ni Princess Tifa tena. Wasema I can't chase nothing but a better life, that's my goals. Wishing you too a best week full of blessings. That is the Boss Lady, I love you so much. Wasema kwamba you are my number one. I'm your number one fans. Nakupenda sana mlimbwende wetu Zarina Hassan. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu kwenye peji ya ZARI the Boss Lady. Baada ya Watanzania wengine kwenda kumtaarifu ZARI tuna msiba huku, ZARI unajifanya uko busy hujui kinachoendelea huku Tanzania. Naye pia kama amewajibu baadhi ya watu, lakini yeye kazi yake, ujumbe wake ulikuwa ni kuinspire watu kuendelea kuchapa kazi na kupambana. Ndo kitu ambacho huwa anapenda kuwashauri watu wengi sana ZARI the Boss Lady. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako chini mimi nitakutana, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwa channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kuja kisha unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.